Namna kwenye ulingo wa siasa ni kuwa serikali itatumia takriban shilingi bilioni 1.8 kwenye awamu ya kwanza ya kutoa chanjo dhidi ya COVID-19. Hayo yamedokezwa na katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi alipokutana na kamati ya bunge la taifa kuhusu afya. Na jinsi Kevin Wachira anavyotuarifu, Mwangangi amewatahadharisha wale wanaopokea chanjo hizo dhidi ya kupuuza masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19.
Katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya kuwataarifu wabunge kuhusu uzinduzi wa shughuli ya utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 zilizowasili humu nchini juma lililopita. Mwangangi alisema tayari taifa hili limepokea dozi milioni 1 za chanjo hizo na kwamba shilingi bilioni 1.8 zitatumika kufadhili utoaji chanjo kwa Wakenya takriban milioni 1.
We already have mobilized about 1.8 billion Kenya shillings. This is money that is going to support this first phase of implementation for vaccination. And primarily in terms of breakdown of that 1.8 billion, part of it will be going to securing the aspect of community mobilization, capacity building. There's an element that will deal with advocacy, an element that will deal with the data infrastructure to look at it and to ensure that we are ready for this first phase that is currently underway.
Mwangangi alisema wahudumu wa afya na maafisa wa usalama watapewa kipaumbele wakati wa awamu ya kwanza ya utoaji chanjo hizo, ilhali wakongwe watashughulikiwa wakati wa awamu ya pili itakayoanza mwezi Mei.
We are not neglecting the elderly. The elderly are in phase 2. In terms of the numbers, if I can share with members, the phase 1 will be the 1 million, what we are considering frontline workers, so expanding all the way to immigration, customs, uniformed officers. Then 9 million, these will consist of the second phase, and these are the elderly. We are hoping, hopefully, between May and June, should we be able to have utilized the doses that we have, we will then move into those who are over 50. So we are not neglecting the elderly.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, shehena ya kwanza ya chanjo hizo ilikuwa ruzuku kutoka kwa Shirika la Afya Ulimwenguni. Mwangangi alisema wizara hiyo inaitaka Hazina Kuu kuitengea shilingi bilioni 11 za kununua shehena ya pili ya chanjo hizo. Wanawake wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 18 hawatapewa chanjo dhidi ya COVID-19. Wabunge walielezea wasiwasi kuhusu uwezo wa chanjo hizo kwa kukomesha msambao wa COVID-19, ikizingatiwa kwamba kiasi kikubwa cha pesa kinahitajika kufadhili mpango huo.
It's important to note that there were concerns when it came to the new variants, particularly the South African and the UK variant, and different studies continue to come out each new day. The most recent one is showing us that the AstraZeneca vaccine is still very useful because it prevents regression to severe disease.
Mwangangi alisema wizara hiyo imeweka mikakati ya kuhakikisha uwajibikaji katika utoaji wa chanjo hizo na Wakenya watasajiliwa kabla ya kuzipokea. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.